Bila shaka ni mzima mtazamaji wa Kajenjere Online TV, na moja kwa moja nikukaribishe katika dondoo ya habari, ikiwa leo ni Mei 15, 2024. Jina langu ni Zainab Mtima. Ikiwa bado Israel na Palestina kukiwa bado kuna mzozo hapa na pale, mtazamaji nikukumbushe tu au nikutaarifu, leo hii Wapalestina wanafanya kumbukumbu ya miaka 76 tangu mamia kwa maelfu walipolazimishwa kuihama ardhi yao katika mapigano ambayo yalifungua njia ya kuundwa kwa taifa la Israel mnamo mwaka 1948. Inakadiriwa zaidi ya Wapalestina 700,000 walikimbia au kuondolewa kwa lazima kutoka kwenye vijiji vyao, na wengi walikwenda kutafuta hifadhi kwenye ardhi ambayo sasa ni ukanda wa Gaza na ukingo wa Magharibi. Kumbukumbu hiyo inafanyika wakati mamia kwa maelfu ya wakaazi wa Gaza wameukimbia mji wa kusini wa Rafah kuepuka operesheni ya ardhi inayotarajiwa kufanywa na vikosi vya jeshi la Israel. Mapema hapo jana, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alirejea mwito wake wa kutaka yapatikane makubaliano ya kusitisha vita na kufunguliwa njia za kupelekwa misaada ya kiutu kwenye ukanda wa Gaza. Mtazamaji, hilo ndio nilokuandalia kwa leo katika dondoo ya habari. Usikose kusubscribe, like na kushare ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Zainabu Mtima na hii ni Kajenjere Online TV.